Na mtazamaji, tunapozungumzia bidhaa ghushi, mara nyingi wengi wetu hufikiria vifaa vya elektroniki au bidhaa nyingine.
Lakini tusichokijua ni kwamba biashara ya vyakula ghushi imekithiri kwenye maeneo ya mipakani hapa nchini.
Mawakala wanaotaka kujinufaisha na faida za juu kwa miaka wamekuwa wakiingiza bidhaa na hata vyakula kutoka taifa jirani la Uganda, licha ya kwamba baadhi ya vyakula hivi vina chembechembe za sumu.
Mwanahabari wetu Seth Olale alikita kambi katika mpaka wa Kenya na Uganda kwa upekuzi wa jinsi shughuli ya uagizaji bidhaa ghushi inavyoendelezwa kwenye makala yetu maalum Haramu Mpakani.
Huu ni mji wa Busia ulio kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Ni mpaka wenye shughuli nyingi za uagizaji wa bidhaa na usafiri wa watu ndani na nje ya nchi. Lakini siyo shughuli zote ni halali hapa. Biashara gushi za uagizaji wa bidhaa mbalimbali kutoka nchini Uganda imeenea hapa.
Hapo mpakani tulikuwa hatari mingi sana, sababu vitu mingi ambavyo tunatumia ni vitu vinatoka nje ya nchi jirani, na hizo bidhaa mingi ni magonjwa tu tupu. Ndio tunaishi tu kwa sababu tu kwa neema tu, ni ile ukienda kupimwa hautakosa magonjwa kwa mwili, maybe hiyo vyakula ambavyo tunatumia zina shida.
Aflatoxin is a known class 1 carcinogen. So it is known that it causes cancer. And fumonisins have also been proven to cause esophageal cancer. So these are, but we have over 400 mycotoxins. Busia has also recorded high levels, and I think it's because of the porous borders. You have crops coming from across which are not transported well. Yeah, so long as you have a little rain on the crops or moisture collection, then it triggers the fungus to produce the toxins.
Uagizaji wa bidhaa hizo zinazojumuisha vyakula vilivyo na bakteria ya aflatoxins vikishamiri hapa.
Hilo gari nitaomba sitalitaja kwa namba, lakini ilikuwa kwa muundo ni Toyota Fielder. Nilikuwa nimepewa ile pombe ya kutoka Uganda inaitwa Empire na malailoni, hizi polythene papers. Nilikuwa natoka sehemu ya Busia napeleka jimbo la Siaya pale panaitwa Ndori, na kuna hiyo barabara kutoka Busia hadi unakokwenda, wenye hayo magari ndio wanaokupa mzigo wewe dereva. Kuna vijana wa bajaji hizi pikipiki kwa kila senta wanawaangalilia barabara, mapolisi wako sehemu gani. Ndio posa unapewa namba ya huyo mmoja, atakuwa kuwasiliana na wewe, njoo polepole, hapa kuko hivi, hapa kuko hivi.
Tunatoa sukari Uganda tunaleta Kenya. Tukileta Kenya tunapita Dongosi, tunakuja tunapita Nasra. Kama uko na pikipiki unapita Nasra, unaanguka na mbali. Ukifika na mbali unalipa au maskara na mbali au kubwa na mbali pesa. Ukishalipa tunapita tukienda. Tukipita kwa maskara na mbali huwa tunalipa shilingi 200 kwa kila mtu. Sasa kama tuko watu kama saba tunalipa shilingi 1000, kitu 1400.
Licha ya kile kinachoonekana kuwa kuimarishwa usalama, biashara hiyo gushi ya uagizaji bidhaa kutoka nchini Uganda imeimarika hapa.
Kunaye mwenye atatumwa peane polisi kitu na asome namba ya gari. Gari itakapoonekana kile kizuizi kitawekwa kando, kile kibamba, gari hilo limpita.
Pesa ngapi wanahonga nayo?
Oh, yategemea umebeba nini, yategemea umebeba nini na umepita mara ngapi. Maana unaweza toa 1000, unaweza toa 500, yategemea na ule mzigo ulioko kwenye ile gari lako.
Ikikuja mnapita hizo ruti za ndani ndani, mnapita kwa Ngoromu, mnakuja mnaruka kwa lami, mnaangukia Nasra. Tulikuwa tunapeleka, kama nilikuwa na pikipiki nilikuwa napeleka mahali inaitwa Malanga, nilikuwa napeleka hiyo mzigo huko hivyo. Lakini vile nilikuja nikabahatika nikapata gari, kuna mtu akanipatia gari yake kumwendeshea kumbebea mzigo. Sasa tunafikanga kwa point, kwa Unalipa gari huko, inakuja na lori inakuja na mzigo inatupea hapo hivyo, na sisi tunapakia tunaleta huko. Tukipita kama hiyo, tukipita hiyo njia ya Ng'oromu tunaanguka kwa lami, tunapita main ya hiyo lami ya kutoka Mumias to Busia.
The issue of cross-border illicit trade is also, is an international problem or challenge everywhere in the whole world. But we don't stop at that. As we try to make sure that we secure and enhance surveillance along our common borders. So issues of cross-border illicit trade are issues we know they happen in some pocket areas, but we have really beefed up the security. We have strong multi-agency teams right now working in the western area, mobilized roadblocks in most of those panya routes or the cut lines. So it's an issue we are aware of. Of course, where we have illicit trade, there must be that element of corruption again with our security officers, some of them, but the majority are doing a good job.
Kila lalamishi ambayo inaletwa. Kwa hivyo tunashughulikia hayo mambo, na nataka nikuhakikishie hatutaruhusu hali yeyote ambaye haiambatani na malengo na matakwa yetu kama serikali. Yule ambaye anataka kuvunja utaratibu ama kanuni ambazo zimewekwa, basi atachukuliwa sheria, hakuna yule ataepa.
Wanaotekeleza uhalifu wa uagizaji bidhaa ghushi wanafanya hivyo mchana na usiku bila kujali yeyote atakayeingilia kati.
Hali ambayo tunapitiamo na kilio chenye tunalia kila siku, haya magari yanayopita hapa usiku na mchana, serikali nyinyi mnahusika nayo, kwa sababu magendo kaya yakipita, nyinyi ndio mnakuwa escort nyuma, yanatuua na baadaye mnakuja kubeba miili kwa body bag kupeleka.
Niko na uchungu na uchungu wangu naelekeza kwa serikali ya Busia. Kwa nini serikali ya Busia, polisi, county commander wa Busia anaruhusu gari za magendo kukimbia kwa hii barabara, na sisi barabara ndio tunafuatwa sana? Wameacha watu wa magendo wa pombe wanakimbia na magari kama wendazimu.
Sisi tumechoka na maneno ya pata kona ya ajali kila siku. Hapa imekuwa Salgaa round 2. So round 1 ni pale Otimongo, hapa ni round 2. Maskari wanataka tu kukimbilia mambo ya bangi, mambo ya chang'aa, lakini mambo ya ajali wataki kushughulikia. Hao ni akina nani?
Ikiwa ni magendo inatoka Busia, shikieni Busia. Mwache kufukuza magendo kutoka Busia, mnakuja kushikia hapa Tangakona, mnagonga watu.
Kulingana na halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi, serikali imepoteza takriban bilioni 800 kutokana na biashara ya uagizaji bidhaa ghushi na ukwepaji ushuru.
That including counterfeiting and other forms of illicit trade. And that is one of the mandate of ACA, is to advise the government on the menace and how that one can be dealt with.
Marashi used to be notorious for smuggling. With the support of the government, we have been able to manage that. Marashi is now not an issue. We have another called, there's another town there, small town along the border, which is notorious for that. And we also have another route, which is also being abused heavily by the smugglers. It is called the Adugozi route. And along the Adugozi route, we are putting an inland border to ensure that anybody who smuggles goods through the other places and is trying to use that route because it's a major route is also going to be intercepted, and it is not something that is going to continue.
Hata hivyo, kuna matumaini kwamba biashara hiyo itakomeshwa na serikali kuu.
The crackdown exercise is therefore not a fight against alcohol, but a fight against illegal trade in alcohol, which is detrimental to public health and security of the nation.
Tulichukua miezi kadhaa kushuhudia jinsi biashara hiyo inatekelezwa kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Kutoka mahali bidhaa hizo zilipo zinachukuliwa na wafanyi biashara hadi katika maeneo ya siri ambapo vifaa hivyo hubadilishwa kwenye paketi za kampuni za Kenya.
Na kisha baadaye kusafirishwa hadi katika soko na maduka mbalimbali katika maeneo hasa ya Magharibi, Nyanza, Bonde la Ufa hadi Nairobi.
Kwa vitu vyenye tunanunua kama cereals sana, vitu mingi tunaleta vile vitu vyenye vimesha tengenezwa vimekauka. Hata njugu kuna tu baadhi ya mahali zenye zinatoka, hasa zinatoka mahali tofauti. Kuna ile unapoleta inakata, inaweza kaa wiki 3, inaweza kaa wiki 2, na kuna ile ukileta siku 3 inaharibika. Lakini vitu zingine hasa kama mahindi, maragwe, ndengu ni vitu vinakaa maana vimehifadhiwa sawa.
Haikuchukui hata dakika 5. Ukipigia mteja simu umwambie nataka sukari, how many bags, itakuwa delivered kwa mlango.
Sukari ya Kenya kwanza yenyewe kupatikana ni ngumu, ni vigumu upate sukari pia Kenya hakuna, na ukipata bei iko juu, bei ya sukari iko juu, na pia haifiki zile kilo ambazo zimeandikwa kwa gunia. Unapata gunia imeandikwa 50 kg, ukienda kupima ni 45, ikijikaza sana ni 46. Na ukinunua sukari ya Uganda kama hii gunia ukipata inaweza kuwa na sukari kilo 51, 52, na bei yake iko cheap.
Na biashara hii inapoendelea bila ya wahusika kujali, maisha ya maelfu ya Wakenya wasiofahamu haya yameendelea kusalia hatarini. Bila shaka mpaka wa Uganda na Kenya unaleta manufaa kwa wakazi kupitia biashara. Hata hivyo, mikakati inafaa kuwekwa ili kuhakikishia wakazi afya njema. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Busia.